Somo la leo ni utendaji wa Mungu ndani ya watu waliookoka. Watu wanapokuwa wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ipo nguvu itendayo kazi ndani yao, si nguvu ya kawaida. Na mara nyingi utafikiri ndio wanazimia au wanachoka, alafu ghafla utaona wameamka wanaendelea. Wakati mwingine utaona kama wanafika mahali pa kukata tamaa, lakini si muda mrefu unashangaa ni kama wamenyeshewa maji ya uzima na wameanza tena kwa nguvu. Neno la Mungu liko wazi kuhusu utendaji wa Mungu wa kweli katika maisha ya watu waliookoka. Katika Agano la Kale, Mungu alitenda kazi kwa namna ya nje, akiwaelekeza wanadamu sana sana, isipokuwa watu wachache ambao walikuwa ni manabii, the prophets. Hao Mungu alichagua awaongoze kwa namna fulani, na kwa kawaida hao manabii roho ya Mungu iliingia ndani yao, kisha wanaweza wakazungumza mambo fulani. Lakini katika Agano Jipya tunaelekea mahali pazuri ujifunze kwamba watakatifu wote, watu waliookoka, kuna nguvu ya ajabu huwa inatenda kazi ndani ya maisha ya watu waliookoka. Ni uhalisi usioweza kupingwa wala hauhitaji mjadala wa aina yoyote. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Utendaji wa Mungu ndani ya watu waliookoka. Nitapenda isomwe Kiswahili, alafu nitaeleza katika lugha ya Kiingereza na kutafasiri Kiswahili ili wewe uliye mbali na wewe uliye karibu uelewe ipo faida kubwa sana mtu akiokoka na afahamu utendaji wa Mungu ndani ya moyo wake na ndani ya maisha yake. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen. Waweza kutulia. Anasema Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Switch it off. Now to him, kwake yeye, nani? Yesu. Now to him by in consequence of, nasikia, naye kwa yeye, katika yeye, kwake yeye Yesu, na kwa matokeo ya, anasema in consequence of. Kumbe kuna matokeo yanayokuja Mungu anapofanya kazi kutoka ndani ya watu, sio kutoka nje yao, ndani yao kuna matokeo, consequence. Maana kila jambo ukitaka kulipima pia unalipima kwa matokeo. Hata wokovu unapimwa kwa matokeo yake. Mtawajua kwa matunda yao. Bila matokeo, wakati mwingine wokovu unaweza kutukanwa. Na ndio maana yabidi sasa kizazi hiki Mungu adhihirishe wana wake wa kike na kiume, kwa sababu watu wa dunia hii hujaa dharau na masimango, na wakati mwingine Hudhani hakuna Mungu. Na wakati mwingine watu hufika mahali wakabeza wokovu wakidhani kwa sababu hawakuona watu fulani na matokeo, wakasema basi hakuna wokovu. La sivyo. Sikiliza, wokovu una matokeo. Anasema katika yeye ambaye matokeo yake ni ya aina gani? The action of his power. Maanake matokeo yake yanatokana na nguvu inayotenda kazi. Maanake wokovu huwa unaleta matokeo kutokana na nguvu iliyo ndani yake. Wokovu sio chombo tupu. Wokovu sio kitu hoi bin taban. Wokovu una nguvu itendayo kazi ndani yake. Ndio maana kuna watu waliamua kuifia imani kama mitume watakatifu. Kulikuwa na nguvu iliyotenda kazi ndani yao, na walipozuiliwa kuihubiri Injili waliendelea, hawakukoma. Hata Yakobo alipochinjwa, Petro na Yohana wakaulizwa, na ninyi mtaendelea kusema kwa jina hili? Wakajaribu kuzuiliwa, hawakuweza kujizuia wala kuzuiliwa. Ni kwa sababu kulikuwa na matokeo, na matokeo haya yaliambatanishwa na nguvu inayotenda kazi ndani yao. Haleluya! Nguvu iliyokuwa inafanya kazi ndani yao. Kwa hivyo wokovu huwa unatoa matokeo, lakini matokeo yanakuja kutokana na nguvu inayotenda kazi ndani ya wokovu huo. Kwa hiyo wokovu sio jambo la maneno, ni jambo la nguvu. Wala injili sio mafundisho ya maadili tu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa maana halisi, injili ina utendaji. Wokovu una utendaji, na utendaji wake unatokana na nguvu itendayo kazi ndani ya huo wokovu. Na ndio maana hatuogopi kusema tu tayari kuleta kazi za Mungu, tu tayari kuzionyesha kazi za kimungu wa kweli, tu tayari, kwa sababu wokovu sio debe lisilokuwa na maji. Wokovu ni nguvu. Wokovu una matokeo, na wokovu unao utendaji wa ajabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni kuna matokeo, anasema now to him, kwake yeye ambaye kwa matokeo, in consequence of the action of his power, utendaji wa nguvu zake, that is at work within us. Hizo nguvu za wokovu, nguvu za Mungu hutenda kazi ndani ya watakatifu. Ndio maana wanaweza kuwa na ujasiri wa kusema watakalo na hakuna wa kuwazuia. Wanaweza kuambiwa mauti inakuja, wakasema haiwezekani, kwa sababu wanao ujasiri, na ujasiri wao hautokani na maneno makavu. Kuna nguvu inatenda kazi ndani yao. Watu wakiokoka kweli kweli wanakuwa na nguvu inatenda kazi ndani yao. Ndio maana Meshach, Shadrach na Abednego waliweza kukubali kuingia ndani ya moto. Mfalme akasema tutauweka moto mara saba zaidi ili tuone kama mtabakizwa. Wakasema, mfalme, fanya hima, ongeza moto, hapana shida, tutawekwa ndani ya moto. Kama Mungu wetu akituokoa basi, asipotuokoa atabaki kuwa Mungu wetu. Na waliposema hivyo, haikuwa nguvu ya kawaida. Unaweza kusema maneno kama hayo ukatoroka moto, lakini wao walisema wakiwa na uhakika, kwa sababu kuna nguvu ya hatari, nguvu ya ajabu, nguvu ya kutisha inafanya kazi ndani yao. Hata pale wanapokumbwa na mambo ya hatari, kuna nguvu hutoka ndani ya watakatifu kama moto ulao. Hiyo nguvu inaweza kuzima kila aina ya mishale, kwa sababu ni nguvu itokanayo na yeye aliyewaita katika wokovu. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana ukisema riswa, shetani hawezi kwenda, lakini ukisema kwa jina la Yesu anatii amri. Kwa nini? Yesu ndiye Bwana, na katika watu waliookoka huwa anafanya kazi ndani Binadamu, mfumo wa hali ya kawaida. Na waliona mlima ukitetema wakati wa Musa. Hizo ni nyakati za zamani, nyakati za Torati. Lakini alipokuja Yesu baada ya kufa msalabani, akazikwa, akatufufua pamoja naye, alituwekea ndani yetu nguvu za ajabu. Akawaambia mitume, nitakuwa nanyi hata mwisho wa dahari. Maana halisi ni kwamba nitakuwa ndani yenu hata mwisho wa dahari. Maana mkinipokea, maana yake naishi ndani yenu. Akasema mimi na Baba tutakuja tufanye makao ndani yenu. Na aliposema kwa habari ya Roho Mtakatifu akasema naye atakaa nanyi hata milele. Nini maana yake? Watu waliookolewa na Bwana Yesu wana nguvu zinatenda kazi ndani yao. Sio watu waliochoka na kukosa cha kufanya, la, ni watu ambao nguvu za Mungu zinatenda kazi ndani yao. Na muomba Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, katika kizazi cha mwisho hiki kupatikane vijana ambao hawataenda kuandamana barabarani wakidai haki zao, lakini watakwenda kwa Mungu wakimwomba Mungu, na Mungu kutoka ndani yao anadhihirisha uwezo wake katika taifa la Kenya. Natamani kuona wakina mama ambao watajaa nguvu za Mungu, sio wakina mama wenye maneno midomo mirefu. Hapana, natamani kuona wazee ambao wanajiheshimu na wajae nguvu za Mungu, matokeo ya wokovu yaonekane, ili Mungu wa mbingu na nchi asije kutukanwa. Maana hufika mahali ambapo kanisa hukosa heshima, watu wa Mungu hukosa heshima kwa sababu hawajaonyesha matokeo. Watu wapate kupona, viziwi waweze kusikia, bubu waweze kusema, viwete watembee, wale ambao wanajulikana kabisa hawa walikuwa na shida. Mungu afungue watu hadharani, nguvu za Mungu zifanye kazi kutoka ndani ya mioyo na vinywa vya watakatifu, na ijulikane kwamba Mungu anaishi. Nyakati hizi ni za mwisho. Mungu anasema yeye anaweza kutenda mambo makubwa. Tena anasema is able to carry out his purpose. Ndani ya watakatifu huwa kuna kusudi la Mungu. Mtu akishaokoka, makusudi ya kwao yanaishia pale, inabaki kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake. Kwa nini alizaliwa? Why was he or she born? Anaanza kutenda makusudi ya Mungu, na hautaona makusudi ya Mungu ya kifeli. Pengine yalikuwa ni ya kwake mtu ndiye yafeli, lakini makusudi ya Mungu anasema yeye akiwa ndani yao na nguvu zake zikiwa ndani yao, anaweza kufanya makusudi yake mwenyewe ndani yao. Ina maana ndani ya watakatifu kunayo makusudi ya Mungu. Ina maana ndani ya watakatifu, watu waliookolewa, Mungu hufanya kazi kutoka ndani yao. Kuna Mungu aliye mbinguni na Mungu aliye ndani ya watu, vitu viwili tofauti. Mungu katika Agano Jipya anafanya kazi kutoka ndani ya watu. Mtu anaweza kusimama mawe tatu akasema Bwana amesema mrudieni Mungu, na si watu wakasema kijana wa fulani au mtu wa fulani anasema tugeuke tuokoke. Kumbe sio mtu huyo anazungumza, maana sasa katika agano la damu na ya Yesu na uwezo wa Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya watu, hafanyi kazi nje ya watu. Kama wakati ule tungeweza kuona wingu kwenye milima Cherengani, tutembee tukielekea huko kama wakati wa Musa. Tungeweza kuona wingu Mount Elgon, tuelekee Mount Elgon. Lakini sasa hatuwezi kwenda Mount Elgon wala Cherengani wala Mount Sinai. Mungu anafanya kazi ndani ya watu waliookoka dunia nzima. Saa imefika, anasema yeye hutenda kazi ndani yao, naye hufanya kusudi lake. Kumbe mtu aliyeokoka amebeba kusudi la Mungu. Kila aliyeokolewa sio lazima awe mchungaji, awe nabii, mtume na mwinjilisti. Yapo makusudi mengi ya Mungu duniani. Makusudi ni mengi sana ndani ya mioyo ya watu. Kwa hivyo anasema yeye hutenda makusudi yake mwenyewe.
Kwa nini wameacha mambo yote? Pombe, uzinzi, uasherati, ukahaba, ulogi, ulawiti, usagaji na mengine yote, na wizi na udanganyifu na ukora na ujambazi na mila potofu. Hawajuti kwa nini wameacha, maana wanapoacha mambo hayo wanapata kusudi moja, kusudi la Mungu katika maisha yao. Yesu akasema siku moja, nimekuja kufanya lile ambalo kwa hilo nilizaliwa. Alimwambia Herode, nimekuja kufanya lile ambalo kwa hilo nilizaliwa. I was born for this. Kwa hivyo watu wanapookoka hawawi makopo matupu, watu wakudharaulika eti kwa sababu wanamfuata Mungu. Ukiona watu wanadharaulika kwa kuwa wanamfuata Mungu, huenda sio Mungu wa mbingu na nchi, ni Mungu mwingine. Lakini Mungu ninayemjua anasema ndani yao anaweka kusudi lake. Anasema and do super abundantly. Na huo utendaji wa Mungu ndani yao, hizo nguvu za Mungu ndani ya watu waliookoka huwa zinafanya super abundantly. Tafasiri ya Kiswahili maana yake ni kwamba huwa zinafanya zaidi ya tele. Super maana yake ni nje ya mfumo wa kibinadamu, na inapoenda super hawakuweka natural, wakaweka super abundantly, maanake ni nje ya mfumo wa kibinadamu na ni tele zaidi ya tele, kwa sababu katika hali ya kawaida ingeandikwa abundantly. Inapoandikwa super abundantly, maanake nguvu za Mungu ndani ya watakatifu huwa anafanya vitu ambavyo viko zaidi ya tele. Hiyo ni nzuri. Viko katika viwango vya juu, hata huwezi kupima na utele, ni zaidi ya hapo. Ili mradi watu hawa watamshika sawasawa, watakuwa wameiacha dunia na dhambi na mambo yake, wataamua kuishi kama Mungu atakavyo. Super abundantly. Nimeyaona matendo ya Mungu katika wokovu, wala siwezi kubahatisha kuyasema niyasemayo, kwa sababu nayajua, nayaamini, nimeyaona kwa matendo kabisa wazi wazi. Anasema far over, anasema tena mbali na ile hali ya zaidi. Over maanake mbali na zaidi. Nguvu za Mungu ndani ya waliookolewa zinafanya mbali zaidi ya mbali, far over. Oh my God. Alafu anasema and above all that we dare ask, zaidi ya vile tunavyoweza kuuliza. Najua kila mtu anafahamu tunapokuwa tunauliza ni wakati wa maombi. Tunapokuwa tunawaza pia ni wakati wa kupata vitu tunavyovitaka. Ukiwa unawaza unaweza ukauliza, ukiwa unaomba unaweza ukauliza, lakini pia unapomtolea Mungu unaweza ukauliza. Sijasema pesa tu, la, unaweza kuamua kwenda kwa Mungu na ukaamua kuweza kukaa kwenye uwepo wake katika kule kutafakari na kufikiria, na Mungu anasikia mawazo yako yanataka nini. Anasema yeye Bwana Yesu kwa nguvu zinazotenda kazi ndani ya watu waliookoka huwa anafanya zaidi wanavyouliza. Mtu anaweza kuuliza nyumba akapewa mji. Can you imagine? Fikiria. Mtu anaweza kuuliza mke akapewa ndoa na watoto wengi. Hiyo inaitwa nyongeza. Anaweza kuuliza huduma, Bwana akampa baraka zinazozidi huduma aliyokabidhiwa. Ni kwa sababu katika ule utendaji wa ndani Mungu anafanya zaidi ya tunavyouliza hata kufikiri. And think definitely, anasema infinitely beyond our highest prayers. Watu wanaweza kukita kwenye maombi, wakaomba siku 21, wakaenda siku 40, wakaingia kanisani kila siku. Mungu akasikia wakiomba, akasikia wakiwaza, akasikia wakitafakari, Anapokuja kujibu kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yao, akajibu zaidi ya walivyoomba na maombi yao ya mwisho, akajibu zaidi ya mawazo yao na namna walivyouliza. Kwa hivyo anasema infinitely beyond our highest prayers. Maanake tuna wakati tunaomba maombi ya viwango vya juu sana. Kumbe kuna maombi ya viwango vya chini na kuna maombi ya viwango vya juu. Kwa hivyo watu wanaweza kuomba maombi ya viwango, maanake kwa namna ambavyo ina ustadi wote wa kiroho, hasa wakiomba katika roho. Hayo ndio highest prayers. Wakaomba katika roho bila kupungua, bila kuingia mwilini. Roho Mtakatifu akawasaidia namna ya kuomba, wakaomba katika viwango vilivyo bora. Anasema baada ya maombi ya namna ile, anapokuja kujibu Mungu wa Israeli kwa sababu ya nguvu inayotenda kazi ndani ya watakatifu, anakuja kujibu zaidi ya maombi yao ya viwango vya juu. Kwa hivyo watu waliookoka wana faida, hata wanaweza kuomba kidogo tu na Mungu akashtuka akasema naenda kujibu, na anapoenda kujibu akajibu zaidi ya mtu alivyokuwa anaomba, kwa sababu ya nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu huyo. Na hii inatuonyesha nini? Ni vizuri kuwa na nguvu za Mungu katika maisha yako. Acha kushika dini. Dini mwisho wake ni kuzika tu mtu. Hiyo ndio kazi ya mwisho ya dini. Acha kushika dini, okoka, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uache mambo ya mataifa, uache uhuni, uache ukahaba, uzinzi, uasherati, uongo, udanganyifu, wizi, hila, mipango mibaya, uchafu, madawa ya kulevya, bangi. Okoka, uache hivyo vitu. Ukishaviacha hivyo vitu, Bwana akujaze nguvu zake. Anasema yeye huwa anafanya mambo makubwa ya ajabu kuliko tuwazavyo na tuombavyo. Anasema even their desires, kuna matamanio. Unajua kuna tamaa mbaya na kuna tamaa nzuri. Ukitamani mke wa mtu ili ulale naye umeshazini, hiyo ni tamaa mbaya. Ukimtamani binti wa mtu ili ulale naye, hiyo ni tamaa mbaya. Ukatamani ng'ombe ya mtu au mali za mtu, hiyo hata Torati imekataa. Lakini ukitamani upate fedha alafu uipeleke Injili, usapoti kazi ya Mungu, hiyo ni tamaa nzuri. Hakuna tamaa nzuri kama hiyo. Na Mungu akiona una matamanio mazuri kama hayo, na anachuja moyo, anaona kabisa hakuna kingine tofauti na hicho unachokiwaza. Anasema huwa anajibu zaidi ya tamaa zetu. Sababu kuna tamaa nzuri na kuna tamaa mbaya. Yes, kuna watu wanasema ningelipata fedha injili ingehubiriwa. Tamanio lao ni wapate fedha, na wako halisi. Unajua kuna kuwa bandia, wako halisi, mioyo yao imenyooka, hata Mungu anaiona. Wakiendelea kuomba na kusubiri ile nguvu inayotenda kazi ndani yao, muda utafika Bwana atawajibu. Wakati utafika Mungu ataongea, mbingu itashtuka, atafanya jambo katika maisha yao. Ni kwa sababu wana kitu kizuri, wanataka kufanya mambo ambayo yako sahihi. Ukitamani upate fedha ili wasaidie maskini wasome, Mungu hawezi kunyamaza. Ataenda zaidi ya tamaa lako hiyo nzuri njema, atakupa neema. Maana zamani za sasa kuna ubinafsi mwingi, zamani za sasa kuna uchoyo, zamani za sasa kila mtu na mambo yake na mji wake na nchi yake. Hata viongozi wa mataifa wanapochaguliwa tu, akiingia ofisini anafuta wengine wote, inabaki nchi yake. Hii inaitwa ubinafsi zamani za sasa. Haleluya. Anasema Kuna wakati tunawaza na Bwana anaona tunawaza vyema. Anasema kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yetu huwa anajibu zaidi ya mawazo yetu. Anasema mahali katika Isaya kwamba kabla hawajaomba naliona, nami naliwajibu. Kumbe tunaanza kuwaza ataingia kwenye maombi kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, anajibu. Watu wa Mungu, kuna faida katika wokovu. Kuna faida katika wokovu. Na mimi siku moja nilikuwa nimeshika dini zamani hizo, nilishika dini kweli kweli, lakini mambo yalikuwa hayaendi. Nilipokuja kuokoka, nimeona matendo ya Mungu, wala sihitaji mtu anisimulie, uhalisi wake ninao na ujua na uelewa, kwa sababu nimeona matendo ya Mungu. Anasema anajibu zaidi ya mawazo yetu. Anasema hopes, kuna matumaini tunayo. Hopes ni matumaini. Kuna matumaini ya kusoma, kumbuka hiyo. Kuna matumaini ya kuendeleza familia yako. Kuna matumaini ya kuishi, kufanya mambo fulani. Kuna matumaini ya kuishi siku nyingi pia. Unajua kuna watu huwa wanasema mimi nikifa muda wowote hakuna shida. Hebu nicheke kidogo. Kuna watu huwa wanasema mimi naiba tu, hata nikifa sina kufa wanazika. Yaani yeye hana matumaini ya maisha. Akichinjwa kama kuku kwa kuiba sufuria hana shida. Akivunja nyumba ya mtu akapigwa haoni shida. Anasema naweza kufa muda wowote. Biblia inasema tuna matumaini pia. Matumaini ya kuishi siku nyingi, hata uone wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembekeza. Hayo matumaini akiyaona, kwa kuwa umeokoka, yaani faida iko tu hapo peke yake, hakuna mahali pengine. Kwa kuwa umeokoka na nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yako, anaweza kuruhusu kuongeza miaka uishi ili uweze kuona uzao wako ukibarikiwa. Kwa hiyo kuna watu huwa wanawaza tu naweza kufa muda wowote, hata nilale na wanaume tu hapa mawe tatu, hata nikipata ukimwi hakuna shida, si watu wanakufa. Kuna watu wana mawazo ya namna hiyo. Mimi nafagia tu wanawake wote mawe tatu, nikifa nife, hata kama ni kesho hakuna shida. Hawa ni watu hawana matumaini ya kuishi. Anasema akiona tuna matumaini, anatulinda, nguvu zake zinatenda kazi, anajibu maombi, hata angalau mfurahie hayo maisha kabla ya kuondoka duniani. Uone watoto wako wakiendelea wakibarikiwa, alafu waage uwabariki na wewe uende zako. Wasema mwenda zake kaenda, lakini ameshatubariki. Kama alivyofanya Isaka, akasema Esau, niletee mawindo nikubariki. Unajua kizazi cha leo hata unaweza kuta wazazi wanasema kwa sababu watoto wangu wanasumbua, nataka nife. Hawana matumaini. Wa kwanza mwizi, wa pili mbakaji, wa tatu mvuta bangi, wa nne mlogi. Hai. Unauliza sasa, hakuna mtu salama humu ndani, basi afadhali kufa, hakuna matumaini. Lakini watu wakiokoka wanapata matumaini. Leo nilikuwa nasikia story moja, binti mmoja tu miaka 12 ameenda kukaa na vijana watatu wa kiume, anaishi nao kama waume zake. Miaka 12. Wewe unaelewa hii? Hawa ni watu wamekosa matumaini. Kwa nini uishi maisha ya namna hiyo wakati kuna Mungu na maisha mazuri yapo kwa Mungu? Ni kule kukosa tumaini. Kwa hiyo anasema tukishaokoka tunakuwa na matumaini. Nilimkuta kijana mmoja amekoroga sumu ya panya, akasema mimi sasa kwisha. Maana alijichanganya kidogo, amefika mahali akajaribia ujana wake kwa binti mmoja, na huyo binti hakuwa amemtathmini. Wanakutana kwenye gari wanaongea, alafu baada ya hapo tukutane mahali fulani, wakafanya walioweza kuyafanya. Baada ya muda mfupi Anakwenda hospitali, anaambiwa you are HIV positive. Sikiliza sasa. Sasa aliposikia HIV positive na hajamaliza kusoma, akasema njia rahisi, dawa ya panya. Hii dunia ina mambo eh? Njia rahisi, dawa ya panya. Niende niendako wapi sijui. Sasa bahati nzuri nikamkuta hajakunywa ile dawa ya panya. Akaniambia mtumishi, nimefika mwisho. Nikamwambia mwisho wa reli au barabara au njia panda. Akasema maisha oni imekuwaje? Akaeleza. Nikamwambia kama uokoki hakuna matumaini hapa, hakuna mahali pa kuwasaidia. Siwezi kuambia uende kwa mganga, siwezi kuambia wazazi wakusaidie, maana wazazi walikupeleka shule na wewe umejiharibu. Sasa cha kufanya, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya mambo ya kunywa sumu ya panya yataishia hapo. Basi kijana akasema nakubali kuitupa dawa ya panya nimpokee Yesu. Ungemshangilia Bwana unayenisikiliza. Akasema natupa dawa ya panya na mpokee Yesu, nijaribisha haya mambo nione. Basi akaokoka pale, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kumbe tayari mapepo yaliyompeleka kwenye uzinzi yalikuwa ndani, yakalipuka, yakaondoka kwa moto mkali wa Bwana. Yalipoenda akawa salama. Mimi sikujua alielekea wapi, kumbe ameenda kanisa jingine mahali fulani la, ilikuwa ni taifa la Tanzania, Tanzania Assemblies of God, pale Malimbe karibu na chuo cha St. Augustine University. Akaenda pale, alipoenda akaanza kumtumikia Mungu. Mimi sijui lolote, maana sikuwahi kumuona. Alikuja kanisani mara moja akatoweka. Kumbe amepata mahali alistahili kwenda. Basi akakaa pale kwa Pastor Mbuke, akaendelea kufanya huduma. Kumbe Bwana kule alienda kuwasaidia wenzake waliofeli maisha. Akawa yeye ni wa kwenda kukusanya vijana barabarani, mitaa, wale wanavuta dawa za kulevya, gundi na mambo mengine, wale chokoraa wanasema, akiwaleta kanisani kila siku Jumapili, wanakula chakula, wanahubiriwa neno, wanaondoka. Na baadaye wengi wakaanza kuokoka. Sasa siku moja napita barabarani, sijui chochote, nikafika, akaniita mtu. Nani huyu? Ameshakuwa baba mtu mzima. Aliacha kunywa dawa ya panya. Sasa akanikaribia, akakimbia, akanisalimia. Akaniuliza, mtumishi wa Mungu, baba yangu, unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, wewe nani? Akaniambia haukumbuki. Nikashangaa, nikagundua yule jamaa aliyetaka kunywa dawa ya panya ili mambo yakwishe. Ananiambia mimi sasa niko pale kanisa fulani na nina hudumia watoto wa mitaani ambao wameshindwa kukaa nyumbani, maisha yamekuwa magumu, wanavuta sigara, bangi na vyote na viroba vyote pamoja. Akasema sasa mimi ndo naendesha ibada, na hapa unaponiona tulimaliza ibada Jumapili, naondoka na gari kuwafuata waje hapa kanisani. Nilimshangilia Bwana wa majeshi. Watu wakiokoka wanakuwa na matumaini. Pesa sio matumaini, mali ipo, lakini watu wanakufa usiku na mchana. Tena wanatamani wale mali zote wafe haraka. Mali sio shida. Kuwa na mke mzuri, mtoto mzuri, shule nzuri, umesoma sana, haina shida. Nimekuta wasomi ambao maisha yamewashinda kabisa. Wamesoma sana, hata maisha control pia imewashinda. Ni kwa sababu bila Yesu hakuna matumaini. Matumaini hayapo kwenye elimu wala fedha wala mali wala mke mzuri, mume mzuri, watoto au vitu vinavyoonekana. Matumaini yapo kwa mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana ukiona mtu anaamua vibaya na anasema ameokoka, ujue wameshaachana na Yesu. Kwa sababu sio rahisi kuamua hivyo kama yuko ndani. Anakupa tumaini, hope of life. Hata kama unaona mambo yamekuzunguka, gharika, bahari, yaani unaona dubu, simba, ng'ombe, ya vifaru, hata kama mapepo yangepanga kitu gani, Kuna kitu kinafanya kazi ndani, inaitwa the hope of life, yaani tumaini la uzima, tumaini la kuishi bora, tumaini la kuwa sawa. Hata kama pesa haipo leo, hauwazi kuhusu pesa, unawaza kuhusu mwendo mzuri na kumaliza salama, kwa sababu kuna kitu kinaitwa tumaini. Hilo watu wakiokoka, mambo ya kujinyonga yanapungua. Huwezi kuta watu wamelala kwenye mitaro wamekunywa pombe, hapana. Utakuta mabadiliko katika mtaa, hata wawe tatu itakuwa tofauti. Huwezi kuta vijana mabinti 16, 13 wanatafuta wanaume. Huko ni kukosa matumaini ya maisha. Wa nini? Kwa hiyo kwa sababu sina pesa, nataka nijiunge kwenye mtandao, wao wananipa pesa. Pesa gani? Shilingi 500. 500 ndio nini sasa? Natoa mwili wangu nipewe 500. Ndio maisha ya sasa. Watu wakiwa wameokoka, kuna nguvu inafanya wawe na tumaini. Hawezi kuharibu maisha yake kwa zinaa ili apate pesa. Anatumaini kwamba mambo yatakuwa sawa tu. Yupo Mungu anayewapa watu, atanipa tu. Siwezi kuharibu usichana wangu, ujana wangu kwa sababu ya wanaume au wanawake. Hapana. Tumaini linajengwa ambalo halina kugeuzwa. Yes, anasema all dreams. Unajua watu wakiokoka wanakuwa na ndoto. Dreams. Fikiria, mtu yeyote akiokoka ukimuuliza anakuambia I have a dream, ninayo ndoto. Baba, nikwambie ninayo ndoto. Mwanangu, hebu niambie, nina ndoto ya kuwa rubani. Rubani bila shaka anasoma muda mrefu, hawezi kwenda kwenye ukahaba, kazi ya tit for tat. Anasema sasa, mwanangu, unasemaje? Kwanza niombee baba. Jambo la pili, Mungu akupe pesa, unipeleke mpaka nifike huko nami nikuinue. Anaitwa mwenye ndoto. Yusufu alipomjua Bwana, angalia maisha yake yaliendeshwa na ndoto. Ai, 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 ai. Kumbe vijana wanapomkosa Mungu, ndoto hazipo. Anawaza kesho wanawake, kesho wanaume, kesho si bangi, kesho nivizie ile mama akianika sufuria nipite nazo. Hii inaitwa kukosa ndoto. Mtu ambaye anakosa ndoto anaweza kuiba hata kijiko. Fikiria kijiko unapeleka wapi? Ni kwa sababu ndoto haipo. Mwanamke ambaye ana ndoto hawezi kwenda kukabidhi mwili wake kwa wanaume au anapewa vipesa vya kuhesabu. Haiwezekani. Yusufu alipomjua Mungu alikuwa na ndoto, na ndoto ndio ilimfanya awe mfalme, awe kiongozi katika taifa la Misri. Esther alikuwa kati ya mabikira wa Israeli. Alikuwa na ndoto, akautunza ubikira wake, na hakujua lengo la kutunza ni nini. Hakujua. Pengine alijua lengo Kiisraeli, nitaolewa na mwanaume yeyote. Ndivyo alivyokuwa Esther. Lakini kumbe Mungu anasema kwa kuwa una ndoto na umejitunza, nitakupeleka mahali ambapo ukoo wenu haukuenda, na utakuwa chanzo cha baraka za taifa lenu. Oh, naogopa sana wazazi tusipowahimiza watoto kumjua Mungu, tusipowahimiza vijana kumjua Yesu, tusipowahimiza uzao wetu kumjua Mungu. Sijasema kwenda kanisani, kila mtu ana dini. Ukitembea mawe tatu, kila mji una dini. Sizungumzii watu kuwa na dini, nazungumzia watu kumjua Mungu wa kweli, watu kuokoka wokovu wa kweli. Hiyo inafanya kuwe na ndoto katika familia. Ukimuuliza mzaliwa wa kwanza, nina ndoto. Wa pili, nina ndoto. Wa tatu, nina ndoto. Aliyeleta ndoto ni nani?
Soma kwa wale mnaonisikiliza na wengine mnanijua vizuri, nilikuwa na ndoto ya kumtumikia Mungu. Baada ya kuokoka, nimelelewa katika maisha ya dini. Hakuna kitu ambacho sikijui kwa habari ya dini. Tangu kuwekwa wakfu mpaka nimekuwa, hakuna kukosa kanisani. Nilikulia katika maadili ya dini hayo hayo, lakini hayakutosha. Mpaka nilipokuja kuokoka, nikawa nasoma nasoma nasoma, vyeti ninavyo, lakini ilifika mahali nikawa na ndoto. Ninayo ndoto, nimtumikie Yesu aliyeniokoa, na nikafanya maamuzi magumu yasiyo ya kawaida, naenda kumtumikia Mungu wangu. Nimetumika vijiji hivi, nikatumika Tanzania, leo nimerudi hapa, sijaacha kutumika. Ninayo ndoto, na hii ndoto imekuja kwa sababu nilimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Vijana watavuta bangi wasipomjua Mungu. Vijana watafanya ukahaba sana wasipomjua Mungu. Vijana watatembea nusu uchi, hata uchi bila nguo wasipomjua Mungu. Vijana watasuka wanaume, utafikiri wanataka kuwa wanawake, watasuka kabisa, watatembea barabara nzima wakizunguka. Bila Mungu hakuna ndoto, hakuna ndoto, hakuna ndoto. Oh, Mungu anisaidie kusema haya. Bila vijana kumjua Mungu, utaona wanaiba, utaona wanaharibu miji ya watu, utaona wanang'oa fence, wanaingia kwenye vibanda, wanachukua kuku, watafungua ng'ombe za watu, wataondoka, maana hawana ndoto zao. Mtu akiwa na ndoto hawezi kuvizia kitu cha mtu, na kuwa na ndoto mpaka uwe na Mungu. Daniel alikuwa na ndoto. Mfalme akamwambia, nataka niwape hii divai mnywe, na hii nyama ambayo mimi huwa nakula nawapa. Akamwambia mkuu wa towashi, wape chakula hawa watu, tuwapime miezi mitatu. Daniel akasema, mfalme aishivyo, wewe mkuu wa towashi, tupe kibali, hatuwezi kujinajisi sisi, tunazo ndoto. Kwa hiyo pombe, bangi, mihadarati, uasherati, ukahaba, uzinzi, wizi wa kushoto kulia. Ukikutana huyo anakuambia nilikuwa nimeweka hapa sufuria, hakuna. Hii inaitwa kukosa ndoto. Niliweka hapa kuni, hakuna kuni. Nani kachukua? Watu wanaiba mpaka kuni, wanaiba mpaka kwenye matanga siku hizi. Yaani dunia imefika pabaya kwa sababu vijana wetu, watoto wetu, hakuna ndoto. Na ndoto haiwezi kupatikana kama tunampinga Mungu wa kweli. Ndoto haiwezi kupatikana kama hakuna wokovu. Ndoto haiwezi kupatikana isipokuwa watu wafanye maamuzi. Vizazi vyetu, ukoo wetu hawakufanya maamuzi haya. Walikataa habari za Yesu, wakaishika dini, dini zikawazika. Hakuna shida, ibada itafanyika, utazikwa. Lakini sisi tumeamua tutakuwa kinyume na baba zetu waliotangulia. Tunaokoka tupate ndoto ya maisha yetu, maana Mungu anazo ndoto kwa kila mtu aliyezaliwa. Na ndio maana kuna watu walipotaka kuzaliwa, walitaka kunyongwa, Mungu akakataa wasinyongwe hawa. Kuna wamama walitaka kutoa mimba, au usitoe hii mimba, huyu mtoto ana ndoto yake. Ndio maana uavyaji wa mimba umekataliwa dunia nzima. Wanaokubali ni wenda wazimu, kwa sababu ukweli ni kwamba mradi mimba imetungwa na mtoto atazaliwa, ana ndoto ya kuishi. Kwa hiyo tunapookoka, Mungu anajibu zaidi ya ndoto zetu. Anaenda mbali, anaenda zaidi ya ndoto tulizo nazo, anazijibu zote. Anasema, wanangu, mtafanikiwa. Unataka kufanya nini? Unataka kuwa kiongozi wa nchi. Hata viongozi wa nchi tungewaandaa kanisani, tungewaandaa ndani ya nyumba ya Mungu.
Tutakuwa na viongozi wazuri, viongozi ambao hawataharibu taifa, viongozi ambao hawatauza nchi kwa nguvu za giza na mitandao ya mashetani, viongozi ambao hawatawatoa watu kafara ili waendelee kuongoza nchi. Hapana. Tukiwa na vijana ambao wana ndoto ya kimungu, ndoto ya kweli, wataongoza taifa katika haki na njia za Mungu aliye hai. Sio viongozi ambao ukienda kutafuta kazi, kama ni binti anakuambia tukutane hoteli. Tutakuwa na viongozi wenye maadili ya kimungu, sio waigizaji wa Mungu, wenye maadili na njia za Mungu, kwa kuwa wamemjua Mungu na wanayo ndoto ya kuishi. Naamini kila aliyesikia ameelewa ujumbe huu kwamba watu wakiokoka kuna nguvu inafanya kazi ndani yao, na Mungu huwa anajibu na kutenda kusudi lake ndani yao kwa viwango vya zaidi ya kufurika, zaidi ya utele, na anafanya mbali na zaidi na wanavyowaza na kuomba na kuuliza, zaidi ya maombi yao ya juu, matamanio yao, mawazo yao, matumaini yao na hata ndoto zao. Mwenzenu nina ndoto, mawe tatu, watu wataokoka wengi sana. Mwenzenu ninayo ndoto, vijana wetu wataokolewa. Hiyo ndoto naiona kwa sababu Bwana amenipa ndoto hiyo, nihubiri wokovu kwa unyenyekevu wa nchi. Watu wenye kiburi hawataelewa nasema nini, lakini wanyenyekevu wa nchi, Mawe Tatu, Kakamega, taifa, wapo wanaosikia kwa njia ya mtandao, watamjua Mungu. Ninayo ndoto moja, injili ya wokovu wa kweli ihubiriwe mataifa, na Mungu ajikusanyie vijana katika ufalme, akina mama, watoto, nyumba zetu, watu wetu na vizazi vimjue Mungu aliye hai. Hii ndoto haikuwa yangu tu, niliipata kwa Bwana Yesu, niliipata kwa mfalme, niliipata kwa Mungu aliye juu, yeye ambaye ndiye chanzo cha uhai na uzima, yeye ambaye ni chemichemi za uhai na uzima, yeye ambaye ni mfalme wa wafalme, yeye asiyeacha hata unywele wetu uanguke chini, huhesabu nywele za vichwa vyetu na kutujua tulalapo na tuamkapo. Yeye ni Mungu pekee, hatuwezi kujificha kwake. Ninayo ndoto, naona maelfu, mabilioni na milioni ya watu wakiokolewa katika jina la Yesu. Ndoto hii nimeipata kwa Bwana wa majeshi aliyezifanya mbingu nazo nchi. Ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu zaidi ya miungu yote. Peke yake ndiye Mungu, yaani Yesu Kristo, ambaye kila kitu kiliumbwa kwa ajili yake na vyote vimefunganishwa ndani yake, ambaye ndiye kichwa cha kanisa, yaani Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninayo ndoto Mawe Tatu, vijana wataokolewa. Ninayo ndoto Mungu ataleta neema ya wokovu katika kijiji hiki. Ninayo ndoto, haijalishi inachukua muda gani, lakini ninaona mafuriko ya vijana wakimjia Yesu. Wengine watakuwa wamechoka, wengine watakuwa wanakaribia kuchoka, wengine wanakaribia kata roho, wengine watakuwa wamesoma lakini mambo hayaendi. Lakini kwa utukufu wa jina lake Yesu, naona ndoto ikitimia, watu wataokolewa, watu watamjua Mungu aliye hai. Vijana wetu wataacha bangi na vituo vya bangi vitafungwa. Tunaamini katika maneno tunayosemayo, na vituo vya pombe vitafungwa na Bwana, wala sio serikali au mtu yeyote. Nina hakika ya Mungu kudhibiti uharibifu. Madhabahu ya mapepo atayaangusha Mungu mwenyewe. Ufalme wa giza hautamshinda Mungu aliye hai. Ninamuona Mungu Simba wa kabila la Yuda akiingia Mawe Tatu kwa nguvu. Namuona ameacha enzi, anakuja kutetea vijana, anakuja kutetea familia nyingi katika mji huu na mataifa haya, na itajulikana kwamba ndiye Mwokozi wa milele na ndiye Mungu wa mbingu. Makao ya makahaba na mahandaki ya ukahaba yatabomolewa na Mungu wa Israeli. Ninaona ufalme wa Mungu ukijengwa kwa namna isiyo kawaida. Naona vijana Wakiokoka, najua ni wengi sana mawe tatu, na hali ni mbaya, kushoto kulia, hawezi kuacha kitu mahali popote. Hii ni kweli, lakini naamini ipo saa ya rehema, ipo saa ya wokovu, ipo saa ya utakaso wao, na Mungu aishie atatenda haya kwa utukufu wa jina lake. Na muona Simba wa kabila la Yuda, mfalme wa ufalme, akiimwaga damu juu ya mawe tatu, akiimwaga damu juu ya vichwa vya watu wa mawe tatu, akimwaga damu juu ya mioyo ya watu, akimwaga damu tena mara nyingine, ikiwa bado mbichi, ikiwa bado na nguvu kama ilivyokuwa miaka yote iliyopita, na itawatakasa walio wengi, nao watamjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Katika jina la Yesu tumshukuru Mungu tunapomaliza ibada ya siku ya leo. Father, we thank you. Father, we bless your name. Ni nani kama wewe? Unastahili Bwana,